In love, be strong kwa maombi, be strong kwa kukesha, be strong kwa kuomba. Ukianza kuomba, nimeona soja hapa wanakuja kututoa kwa maombi, na tunaomba, tunaomba. Sasa hii tunaombea ngari hiyo mpya, tuna dedicate, wanakuja kututoa kwa maombi. Nikauliza, nikasikia, wacha tuachane na hiyo. Kanisa la Yesu Kristo, shika hii maneno. Ukienda kwa maombi unakuwa strong. Hata wapige simu unasema, hata message, na unasikia hiyo message ni ya M-Pesa, lakini unakataa kuangalia. Riko talakata. Be strong in prayers. Uko strong. Hakuna kitu ukianza maombi kitakutoa kwa maombi. Hata mtoto aliye, namwambia nimekunyonyesha, kaa hapo, nipe time. Ripo sata. Be strong in prayers. Inua mkono sema, kuanzia leo I shall be strong in prayers. Be strong in the Lord. The Bible says be strong. Leo nataka niwaonyeshe wanaume walikuwa strong ndani ya Mungu wao. Wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Anza mstari wa 5 nisomee.
Danieli 3:5.
Ya.
Wakati mtakaposikia sauti ya panda
Wakati mtakaposikia sauti ya parapanda na filimbi na kinumbi na nzenze na sanduri na nzomari na namna zote za ngoma, ila wakati mtazisikia tufanye nini?
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu.
Lazima muanguke. Wacha hii mnakuja hapa mnasimama hivi mnaomba. Hapana, hawa wanaambiwa waanguke. Geukia mniambie mkesha inakuja Friday.
Mkesha ya Friday
Nataka uende kwa ile kona uanguke mbele za Bwana, umulilie, sema amen.
mbele za Bwana. Amen.
Do you know style hizi za maombi za kupiga magoti zinamaanisha zaidi. Ule mtu amesimama. Hii ni sanamu na wanaambiwa waanguke mbele za Bwana. Huko Menebu uanguke. Kibundibundi ama chali ni chali. Kibundibundi ndio na tumbo. Uanguke. Do you know maandiko inasema kuna mahali Yesu aliomba akilala na tumbo. Tawasomea siku nyingine. Kama Yesu aliomba akilala na tumbo, akapiga magoti, na wewe hujawahi piga na magoti, hujawahi omba ukipiga, ukilala kwa tumbo. Unasikia uko na suti nzuri sana Mutiso. Hii suti yangu iwezi. Wewe ambia mtu be strong in prayers.
Be strong in prayers.
Haya, endelea.
Lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu
Lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoijenga ama akaitengeneza.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa
Na mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakao.
saa hiyo hiyo katika tanuri ya moto iwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda,
Basi wakati huo watu wa kabila zote, kila mtu aseme kabila zote.
kabila zote,
Inua mkono sema, lakini kuna kabila, kabila ya mbinguni ilikataa.
lakini kuna kabila ya mbinguni ikataa,
Wewe ni wa kabila ya mbinguni, kataa.
ikataa.
Sema amen.
Amen.
Kabila ya mbinguni hairokeki.
Yes.
Kabila ya mbinguni huwezi ukaikanyangia kisilipas. Kabila ya mbinguni huwezi ukaizima. Kabila zote. Hebu soma hapo kwa kabila zote.
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya parapanda na filimbi, kinumbi, nzenze, kinanda, ndio hizo wandende,
na filimbi na kinubi na zeze, santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka,
watu wote wa mataifa na lugha zote wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo
Basi baada ya watu wa Babiloni Wakalidayo wakakaribia, walete mastaki juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Mwenye anakuletea mastaki 2024, naomba Jehova akutetee.
Amen.
Inua mkono, sema mastaki yao na yofataa na ikataa.
Kataa.
Sema ye.
Yes.
Wakaldayo wakaleta mastaki. Endelea.
Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele.
Wakaambia Nebukadneza, e mfalme uishi milele.
Wewe ee mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda,
Wewe Mfalme ulitoa amri kila mtu atakaposikia sauti ya vinumbi na nzenze na vinanda vyote
filimbi na kinanda zeze na santuri na ehez, ni lazima anguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu.
lazima anguke na abudu hiyo sanamu yako.
Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto,
Na kila mtu asiyeanguka na kutii sauti ya Nebukadneza
atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
atawekwa hapo kwa moto.
Wako Wayahudi kadha na wakadha
Endelea. Lakini kuna Wayahudi kadha wa kadha. Inua mkono sema niko hapo katikati ya Wayahudi.
ulio wawe niko hapo katikati ya Wayahudi.
Kuna Wayahudi walikataa.
Yes.
Wayahudi waliojua Mungu wao walikataa kuabudu sanamu. Wapendwa, waje niwaambie, nyakati za mwisho miungu mingi italetwa, staili mingi zitaletwa kwa madhabahu, mambo mengi maovu yataletwa kwa madhabahu. Wachungaji kuuza mafuta na maji, vitunguu na nzoko, ukiwa nzuki zitauzwa. Lakini kuna wale watasimama na wakatae kuabudu miungu ingine kwa ajili ya pesa.
Amen.
Waseme mimi sitauza kitunguu kwa madhabahu, sitauza asali. Nimesikia saa hizi kuna kanisa inauza keki, unaonjeshwa keki. Kama wewe ni msichana na umefikisha 40 years na hujaolewa, unaonjeshwa keki ili uolewe. Enda wivu ya sukari, enda ukule sukari. Imani ya Mungu haifanyangwi namna hiyo. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema Ruthi akaolewa na Boazi, na hatuoni mahali anaambiwa akachotewa kijiko ya asali akaambiwa anunue 1000. Hii ni ukora uko makanisani, na ukora hata wakati wa Nebukadneza ukora ulifanyika, watu waasishwe Mungu wa kweli waabudu miungu zingine, lakini kuna wanaume walikataa. Baba, naomba uinue wanaume, wamama na wasichana ambao watakataa kuabudu miungu mingine. Hautaabudu miungu mingine. Inua mkono, sema nakataa. Sema yes.
Yes.
Kuna Wayahudi wa kadha wa kadha ambao wamekataa sauti ya mfalme. Endelea hapo chini.
Uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
Uliowaweka juu ya falme yako.
yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Yes.
Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawatumikii miungu yako, wala kuiabudu sanamu yako. Endelea.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Basi Nebukadneza akatoa sheria kwa hasira na ghadhabu. Inua mkono, sema hata wewe na hasira, wawe na ghadhabu, hawataniweza.
Akawa na hasira, wawe na ghadhabu, hawataniweza.
Shadraka walipoona Nebukadneza ako na hasira na ghadhabu, hawakuogopa, walijua huyu hawezi Mungu wetu. Inua mkono, sema Jehova, nitetee kwa ghadhabu yao, nitetee kwa hasira yao.
Yehova, nitetee sababu yao, nitetee kwa hasira yao.
Naomba Mungu akutetee. Inua mkono, sema Jehova, tetea afya yangu kwa hasira ya kansa.
Yehova, tetea afya yangu.
Mungu akutetee.
Yehova nitetee.
Tunajua hasira iko na kansa, lakini kuna watu haitakaribia hema zao.
Amen.
Hema yako haitakaribiwa.
Amen.
Inua mkono, sema nakataa hema yangu haitakaribiwa na kansa na magonjwa na tauni.
Kataa neema yangu itakaribiwa na tauni.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa ghadhabu na hasira,
walete hao Shadraka, Meshaki na Abednego.
walete, walete hapa, walete. Yes, endelea.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Basi wakawaleta hao wanaume watatu.
Nebukadneza akajibu akawaambia,
Nebukadneza akawaambia,
enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kujusundia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
yes, yes,
Basi kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na nzomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema.
ya, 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 ya,
Bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto.
ya.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi?
Hebu sikia Nebukadneza anasema, naye ni nani Mungu yule? Endelea.
Atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu.
Na mikono yangu?
Yaani mikono ya Nebukadneza Alidhania hakuna mtu anaweza okoa mtu kwa mikono yake. Mikono ya wachawi, kuna Mungu anaweza kukuokoa.
Amen.
Inua mkono, sema Jehova, niokoe kwa mikono yao.
Jehova, niokoe mikono yao, kataa kutishwa sauti zao.
Nakataa kutishwa na sauti zao. Usitishwe na uchawi wao, kunaye Mungu anaweza kukuokoa. Usitishwe na majini yao, kuna Mungu anaweza kukuokoa. Usitishwe na uchawi wao, kunaye Yesu alishinda kifo, atakuokoa. Nebukadneza akauliza, ni nani Mungu huyo atakayewaokoa na mikono yangu?
Atakayewaokoa ninyi na mikono yangu.
Endelea.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ya. Ya. Yes. Hatuna haja tumbishane. Sisi tunajua Mungu wetu. Hatuna haja tusumbuane nawe. Geukia Mungu mwambie usisumbuane na wao.
Sumbuana nao.
Wacha Mungu ajidhihirishe.
Amen.
Baba, naomba Mungu wa huyu mama aonekane.
Yes.
Mungu wako aonekane.
Amen.
Mungu wa huyu mzee aonekane.
Amen.
Mungu wa huyu kijana aonekane.
Amen.
Mungu wako aonekane.
Amen.
Wanaopanga mabaya, wacha Mungu wako aonekane.
Amen.
Men who are strong in God.
Amen.
Huwezi ukawazima, huwezi ukawanyamazisha, huwezi ukawapeleka kaburini mapema.
Sure.
Watu wanaomjua Mungu wao.
Amen.
Ndio maana Danieli aliandika akasema, they that do know their God. Can somebody raise up your hand and declare, I know my God.
I know my God.
My God is able.
My God is able.
My God is able.
My God is able.
My God is powerful.
My God is powerful.
My God is able. My God is worthy.
My God is worthy.
He is worthy to do exceedingly abundantly.
Abundant.
Ni Mungu anayeweza kutenda zaidi ya vile uliambiwa, zaidi ya vile unawaza, zaidi ya vile ulifunzwa. Sema amen.
Amen.
Akauliza, ni Mungu gani yule atakayewaokoa nyinyi Shadraka kwa mkono wangu? Alidhania moto wake ni kitu. Tuendelee.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, ee mfalme.
Kama ni hivyo, ya, yes, yes, ya.
Bali kama si hivyo, ujue he mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kujisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Simamisha hapo. Unajua vile wamemwambia, hata asipotuponya tutaendelea kumwabudu.
Yes. Amen.
Hata asipotuokoa tutaendelea kumuinamia. Tutainamia Mungu mmoja. Hata kama hatatutetea tutamwabudu huyo.
Amen.
Hata kama hatatuponya tutamwabudu huyo. Hata kama hatajibu maombi yetu, huyo ndiye tutaabudu.
Amen.
Men who are strong in God.
Amen.
Tell your neighbor, my neighbor, be strong in the Lord.
My neighbor, be strong in the Lord.
Wacha hii mchezo tuko nayo kanisani. Huh? Unaambia Mungu, Mungu naweka agano nawe, ukinipea kazi nitatoa full tithe. Unalipa, unakutana na pastor, unamgonga 1000. Unamwambia we pastor, nielewe ni kumbaya, nielewe. Pastor ataelewa, lakini we Mungu niweka agano nawe hataelewa. Until ufunguliwe kwa hiyo, until utambue unaabudu Mungu ambaye unapoongea anasikia. Ngeukia mtu mwambie unapoongea anasikia na anakungoja aone uaminifu wako.
Unapoongea nasikia.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya. Hebu rudia hapo. Hebu ni ngoja. Ni mstari gani? Nataka kusoma version nyingine.
18.
18 verses 18, 3:18. Nataka nisome version nyingine. Nataka nisome version nyingine 3:18. Yangu inasema hivi 3:18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, kama hatatuokoa, bado dunia yetu tutatumikia. Nataka ushike hiyo mzuri. Kuna mtu mwingine ako na tafsiri nyingine?
Yeah, kuna ingine.
Yes, nisomee hiyo nyingine.
17.
Ya.
Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, Tena atatuokoa mikononi mwako, ee mfalme.
Ikiwa ndivyo, ya, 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 Ya.
Lakini hata kama haitafanyika hivyo,
Hata kama hatatuokoa, ujue wazi, nilikuwa nataka hiyo.
ujue wazi, ee mfalme.
Hata kama utajibiwa hiyo maombi, endelea kumtumikia huyo Mungu.
Amen.
Hiyo isikubadilishe. Kuna watu wa kanisani kwa sababu ya muujiza. Ukikosekana, kuna mwimbaji ameimba wimbo mzuri sana huyu wa nani? Huyu wa nini? Hata Israeli. Bado nitaamini hata usipofanya, bado nitaamini usipo niponya, bado nitaamini. Mungu anataka watu kama hao, si vingeugeu, kingeugeu. Baba, nataka muujiza saa hizi nituange na muujiza. Mungu hataki hiyo mchezo. Mungu anataka watu ambao wako na msimamo, men and women of God who are strong in the Lord. Hata isipofanyika bado nitakuamini, bado nitakufuata, bado nitakuimbia, bado nitakutumikia, bado nitatangaza wema wako kisasi kwenda kisasi, hata usipotenda.
Amen. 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 Amen.
Shadraka wakasema hata asipotuokoa hatutaabudu sanamu zako. Huyo ni mtu ako na usimamizi, huyo ni mtu ako na decision kali, msimamo. Sema amen.
Amen.
Sijui kama ushasikia hata wachungaji wazima wanaomba, Baba, kwa jina la Yesu usipotenda hii utaaibika. We, Mungu hawezi aka, he remains being God. Hata watu waweko kwa kaburi, he remains being God. Hata watu wafanye namna gani. Kuna mtu nilisikia akisema huyo ni Mungu wa aina gani? Alikuwa anafungua nchi inameza watu akiona, kwani hana rehema? We, hata wamezwe na nchi, he is still God. Alikuweko wakati hawakuweko. Sema amen.
Amen.
Alikuweko wakati mwanadamu hakuwa. In fact, yeye ndiye alikuja na idea tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Imagine kama angechange hiyo thoughts, tungeumbwa kitu iko na miguu 8, mwanadamu huo unatembea na miguu. Lakini sisi akatupenda. Sema amen.
Amen.
We are only the people who are upright. Wanyama wengine lazima wainame wambed. Huh? Kuku, hata kuku ilipoisimama ikapewa mabawa, akakataa kuiweka mikono. Ni kiumbe cha ajabu mwanadamu, kikapewa macho mawili, kikapewa mikono, kinaweza brush, kiko na hekima kuliko wanyama. Do you know mnyama unaweza iteka, lakini mwanadamu huwezi ukamteka. Juzi nimeona kuna kanini kalizunguka, wakasema kuna mwanaume amehack nini ya serikali, amejiweka MP, amelipwa na akaongeza constitution, inaitwaje?
Consistency yake.
Constituency yake, na akaiweka jina na akajiingiza kwa payroll na akalipwa Kenya. Huyu ni mwanadamu. Mwanadamu ako hivi, unamteka hapa, anakuteka wewe. Mwanadamu si eti kamunyama kazungura unaegea kawaya hapo kashikwe, hapana. Mwanadamu anakuja anaona kuna kawaya umemwekea, anateka, anakatoa, anakuteka wewe. Maana alipewa akili. Sema amen.
Amen.
Na ndiyo maana tuko hapa tutafute Mungu anayetuwezesha.
Amen.
Hata kama kwenu kuna laana, amukai miaka mingi, avunje hiyo nila ya premature death. Kama kwenu mnakufa mapema, avunje hiyo laana ya kukufa mapema. Hata kama kwenu hamuolewi, avunje hiyo laana ya kutokuolewa. Hata kama kwenu hamufanikiwi, avunje hiyo laana ya kutofanikiwa. Kila mtu njiwekelee mkono, sema Baba, kila uzito wa kwetu, laana za kwetu, uzito wa kwetu, madhabahu za kwetu zinaozuia watu wakifanikiwa, na iofataa na ivunjike, na iofataa.
Mtoto wa kwetu, laana za kwetu, mtoto wa kwetu, roho za kwetu, roho kufanikiwa, Jehova ivunjike
Jiwekelee mkono, sema kama Daudi alikuwa mtu wa mwisho kulisha kondoo, akatoka kichekani akakaa na wafalme.
kama Daudi alikuwa mtu wa kulisha kondoo kutoka kichakani, kana na wafalme,
Inua mkono, sema nabadilisha kwetu, nabadilisha kwetu.
nabadilisha kwetu, nabadilisha kwetu,
Toa Watu wa kwenu kichekani, watoe kichekani. Daudi akawatoa kichekani, akawaketisha na wafalme. Alipotafuta Mungu wa Israeli, akabadilisha generation yao, ikatoka kichekani, ikaacha kuwa wachungaji, ikaingia kwa ufalme. Neema ya kiufalme. We are royal priesthood. Pokea hiyo neema, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Men who are strong in the Lord. Hata uwakishe moto. Turudi kwa ile Biblia nyingine sasa, tumalizia pale. Dakika mbili tumalize. Soma hapo mbele sasa. Alifanya nini? Hasira ya Nebukadneza ikawaka.
Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira.
Akawaka hasira hata awake. Inua mkono sema hata wachawi wa kwetu wawake.
Hata wachawi wa kwetu wawake.
Watawaka na ununue ngari.
Amen.
Watawaka na uolewe na harusi.
Yes.
Watawaka na watoto wako wasome. Watawaka na ujenge.
Amen.
Watawaka na uendelee kufanikiwa.
Amen.
Hata hasira za uchawi siwake. Inua mkono sema nakataa. Sitanyanyazwa.
Nyanyaswa.
Sitanyanyazwa.
Nyanyaswa.
Sitaonewa.
Utaonewa.
Sema yes.
Yes.
Endelea.
Sura yake ikabadilika kwa chuki
Hata sura yake ibadilike kwa sababu ya chuki.
dhidi ya Shadrach, Meshaki na Abednego.
Ani sura, yani mwana wa dhata mpaka sura ikangeuka.
Kwa chuki.
So nataka umbadilishe sura. Hebu jaribu kubadilisha sura. Amekasirika mpaka sura ikabadilika. Lakini hata sura ibadilike, hawa ni watumishi wa Bwana na wanatetewa. Naomba Bwana aliyetetea Shadraka akutetee. Aliyepigania Meshaki akupiganie. Aliyekataa wakiteketea akatae ukiteketea. Hautateketezwa na hiyo uchawi, hautateketezwa na hiyo mapepo.
Amen.
Malizia.
Akaamuru mwako wa moto wa tanuri uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake.
Ya, ikaongezwa mara ngapi?
7.
Kila mtu inua mkono, hata waongeze fitina mara 7. Kwa hiyo kampuni, Holy Spirit of God, you are consuming fire. Overtaa hasira zao, overtaa. Hata waongeze fitina utafanikiwa.
Amen.
Hata waongeze chuki utafanikiwa. Hata waongeze uchawi utafanikiwa.
Amen.
Hasira yake ikawa nyingi, akaongeza moto mara 7. Hata waongeze moto, hata waongeze wachawi, hata waongeze mapepo, hawatakuweza.
Amen.
Geukia mtu mwambie hata waongeze hasira, hata waongeze moto.
Hata waongeze mara 7 hawatakuweza. Amen.
Malizia.
Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto mkali.
Wenye nguvu ya yes,
Basi vijana hao wakawafunga hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuri ya moto mkali.
na suruali zao ya mavazi yao mengine. Si umeshika mavazi yao mengine? Si umeshika?
Yes.
Walikuwa na kila kitu. Si umeshika kila kitu?
Yes.
Mavazi yote, socks, endelea, kila kitu. Ndio hiyo mavazi yao.
Kwa
Biblia iko na adabu.
mavazi yao mengine.
Kama Biblia itaji, alafu unaona mhubiri anasimama pale, wewe sijui hata ni kitu inaonyeshana kwa TV. Unakuta huyu mhubiri ni nani alimlea, ana adabu. Kama Biblia inataja suruali zao, makoti, na hapo wengine nasema na nguo zao zingine. Ni nini inaficha? Geukia mtu mwambie wacha kutamka vitu ipa. Unamwaga mtama mbele ya haleluya. Kuwa kuna maneno unafaa umeze. Sema amen.
Amen.
Si kila kitu pa. Geukia mtu mwambie si kila kitu pa kwa meza. Kuwa na discipline. Haleluya.
Amen.
Ni maana unaona nikiumbia nasemanga nguo za nje na za nje kabisa. Haleluya.
Amen.
Maana lazima ukuwe na adabu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Biblia kama inazuia hizo nguo zingine itaji, kwa nini wewe unazitanja? Ati nani apostle mzima? Lete hiyo nguo ya huyo mama ya hii. Ambia mtu hii. Hebu malizia.
Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana.
Ya. Ya.
Hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraka, Meshaki.
Wale waliwatupa moto uliwateketeza, wale wameingia ndani hawakuteketea. Inua mkono sema sitateketea. Ukimjua Mungu wako hautateketea.
Amen.
Wachawi wa kwenu hawatakuteketeza, fitina zao hazitakuteketeza, mipango yao haitakuteketeza.
Amen.
Sema fire!
Fire.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Bwana awabariki, hamutateketea in Jesus name.
Amen. Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.